Mmoroco mwenye umri wa miaka 36 ametajwa kuwa mshukiwa aliyeripua begi lililojaa misumari na chupa za gesi katika kituo kikuu cha treni mjini Brussels, Ubelgiji. Kifaa hicho kiliripuka mara mbili, lakini hakuna aliyejeruhiwa na wanajeshi walifanikiwa kumuua mara moja mshukiwa huyo aliyetajwa kwa jina la OZ, mkazi wa Brussels na ambaye hakujulikana kuwa na mahusiano yoyote na kundi la kigaidi. Waziri Mkuu Charles Michel amesema shambulizi hilo lililotibuliwa lingekuwa na madhara makubwa. Mawaziri wengine wa serikali ya Rais Emmanuel Macron wamejiuzulu nchini Ufaransa. Waziri wa sheria Francoise Bayrou na wa masuala ya Ulaya Marielle de Sarnez wamejiuzulu ili kutoa nafasi kwa Rais Macron kusafisha siasa za Ufaransa. Bayrou ni kiongozi wa chama kidogo cha mrengo wa kati cha Modem na Sarnez alikuwa mshirika wake wa karibu. Kama ilivyo kwa waziri wa zamani wa ulinzi Sylvie Goulard, huenda wakawa wanachunguzwa kuhusiana na matumizi ya wasaidizi wa bungeni waliolipwa isivyostahili. Chama cha Republican cha Marekani kimeshinda uchaguzi muhimu wa bunge katika jimbo la Georgia katika mchuano uliotazamwa zaidi kama kura ya maoni dhidi ya Rais Donald Trump. Mrepublican Karen Handel amemshinda Mdemokrat Jon Ossoff na kuvunja matumaini ya Wademokrat kupata ushindi wao wa kwanza kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula mwaka ujao. Uchaguzi huo umegharimu dola za Marekani milioni 60 na kuwa ghali zaidi katika historia ya uchaguzi wa bunge Marekani. Mfalme wa Saudi Arabia Salman amefanya mabadiliko katika safu ya warithi wa kiti cha ufalme na kumteua mwanaye Muhammad bin Salman aliyekuwa naibu mrithi wa kiti hicho kuwa mrithi kamili. Muhammad mwenye umri wa miaka 31 ndiye pia waziri wa ulinzi, mafuta na uchumi. Mtangulizi wake Muhammad bin Naif amevuliwa nyadhifa zake zote. Na Uganda imeitisha mkutano wa kimataifa kuchangisha fedha za kuwahudumia wakimbizi wanaozidi kumiminika nchini humo hasa kutoka Sudani Kusini. Amnesty International imeitaka jamii ya kimataifa kuisaidia Uganda kuhudumia idadi kubwa ya wakimbizi inayozidi kuongezeka. Uganda ina wakimbizi milioni 1.1 wakiwemo pia Warundi, Wakongo, Wasomali na wengine.